Ni saa 2 asubuhi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Carrasco Jenerali Leonardo Pasco Celaso Berisso nchini Uruguay, ambapo hii leo mmoja wa wasafiri ni Awamba Bana ambao wanaunda timu ya mpira wa rugby na walikuwa wanajiandaa kula pipa Air Force Flight 751 all the way kwenda nchini Chile, ambapo walikuwa wanaenda kucheza mechi kule. So watu wao walikuwa so excited because hii kwa wengi ilikuwa ni mara ya kwanza kupaa. So familia zao, marafiki zao, jamaa zao, wazazi wao na wao walikuwa hapa kuwaaga na kuwa wish all the best kwenye safari yao, na dakika chache baadaye chombo hicho kikapaa kwa hewa. Safari hii ambayo ingewachukua masaa kadhaa hewani kabla ukanyaga kwenye uwanja wa kimataifa wa Arturo Merino Benitez nchini Chile, na mbaya hakukuwa na njia nyingine ya anga zaidi ya kupita kwenye milima ya barafu ya Andes iliyoko katikati ya Argentina. Lakini kutokana na safu ya milima hii ilivyo na hali ya hewa pia, safari hii isingeenda straight kama ilivyo kawaida, na badala yake ingezunguka south ambako huko kuna Lower Pass, kisha kutokea Curico na kisha baadaye Santiago nchini Chile. Lakini siku mbaya kwao ni kuwa hali ya hewa hii leo haikuwa nzuri kabisa kiasi cha kutingisha ndege hii, na kila dakika walipozidi kusogea ndipo hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mara hofu ikaanza, taharuki ikatanda, wingu kila mahala likavaba, na kila abiria eti afunge mkanda, na mbaya pia hali ya hewa nayo ikazidi kukaza, na ndipo kufika hapa kila mmoja ndegeni akaanza kusali Rabi nafsi yake, ili kama shughuli yake itaishia hapa basi ikawe heri tu, maana hakuna namna makitu angeweza kufanya. Sasa wakidhani labda amevuka msala huu na labda wangefika pahala penye nafuu juu, na ndipo hapo wow. Sekunde chache baadaye wakajikuta wamebiduliwa na ndege imeanguka. Wachache wako hoi, wengine wamefariki na wengine ndo kidogo wana uafadhali. Asilimia kubwa ndege hii ikawa ipo kwenye hali mbaya na wengine ndo hawa hawana uhai. Sasa kimsingi ndege ile ilianguka katika eneo lenye barafu na baridi kali kweli kweli kwenye milima ya Andes, Argentina, eneo ambalo hakukuwa na watu wala msaada na hawakuwa na simu wala namna pia kupata network kuwasiliana ili kuomba tafa ambayo ingeweza kuwaondoa pahala hapa ambako wenzao wengine walipoteza maisha tayari kwa ajali ile ile, na hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuwabeba watu wale na kuwaweka eneo moja, wakati wanajaribu pia kuitafakari ni nini cha kufanya. Mbaya pia hawakuwa na akiba ya chakula cha kutosha, kozi hawakujua kama hili lingetokea. Hivyo idadi hii ndogo ya chakula ambacho walikuwa nacho walijaribu kuigawa kwa kila mmoja ili aweze kupata chochote kile, huku pia wakibuy time kuona kama wanaweza kupata msaada na kumove kwenda kwenye eneo lililo salama zaidi. Sasa muda nao ukazidi kwenda wakiwa hapa hapa bila msaada wote ule. Mbaya zaidi akiba ya chakula pia nayo ikazidi kuwaishia, lakini ambacho kiliwatesa ni giza, baridi, vyote hivi vilizidi kuwafanya eneo hili lisiwe salama kwao, huku pia njaa nayo ikizidi kuwavuta. Sasa ilipofika siku ya tatu, wakaona wajaribu kupanda juu wakatafute msaada na namna pia kutoka hapa, lakini wakiwa huku walipopanda na kusogea sogea mbele na kufika juu, ambacho kiliwashangaza ni kugundua kwamba kumbe ukiwa huku juu bana, kule chini huoni chochote kile. So hata ndege yao ambayo ilianguka hakuna mtu ambaye angeweza kuona akiwa huku juu, na huku juu ndo kwenye msaada, kwa sababu ndege ndo ziko hapa na zinapita hapa, na kule chini wanapungia kila muda, lakini hakuna ambaye angeweza kuwaona. Kufika siku ya 4, ya 5, mara ya 6, hali ikazidi kuwa mbaya zaidi kwa watu hawa, na matumbo yao yakagoma kabisa kuendelea kukaa bila chochote kile tumboni. Na ndipo hapo wakajikuta wanaanza kula nguo za mwilini ajabu, kuta za kingo za mawe hizi mwituni hesabu, wakaanza kujikwangua na magamba vidonda mwilini aghalabu, waweze kupata chakula na kuingiza tumboni wapate afueni adabu. Haina hii njaa usiombe, si Zena Zainabu. Sasa utata ukaanza pale ambapo mmoja kati yao akatoa wazo kuwa kama hali itazidi kuwa mbaya hivi hivi, basi hakuna namna yoyote ile, wakafukue mili ya wenzao ambao walifariki na wakawa wamewazika siku kadhaa nyuma, na wakaikate mili hiyo ili waweze kupata kitu cha kula, kwa sababu hali ilikuwa imezidi kuwa mbaya. Lakini wazo hili pia ni kama likawa lijapendezwa na wengine, na waliona kwamba ni wazo la kiduanzi. Unawezaje kumla mwenzako ambaye ulikuwa naye safarini, katokea ajali akafa, ukamzika eti ukamfukue uweze kumla? Wakaona ni kama haifai. Lakini hawa wengine bado walishikilia msimamo wao kwamba njaa kama ingeendelea basi wangeenda kuifukua ile mili na angeweza kula, at least waweze kubaki na uhai. What a controversy.
Sasa huyu mwamba usiku huu akiwa amelala hana hili wala lile, anashtuka na kuona kuna wenzake ni kama wako nje na wanapiga menyu hivi. Akahisi anaota au maana chakula hawana, hawa wanakula nini pale? Lakini ile kutazama vizuri akagundua ni wale wale wenzake ambao walipendekeza kula nyama za wenzao ambao walifariki, na pale pia akawa wanakula nyama zile zile. Hawana roho gani? Sasa akawa ameshtuka na kuambia wenzake, lakini jambo la kushangaza ni kwamba wenzake aliowaambia moja moja akawa anatoka nje kwenda kuungana ili kula nyama na wale wengine ambao walikuwa wanakula mwanzo, kwa sababu hali ilikuwa taiti, hakuna mtu ambaye alitaka aendelee kuwa hapa na akose njaa chakula tumboni hapa, na najua kabisa kwamba asipokula atafa. Kwa wote hawa wakawa wametoka nje kuweza kuona ni nini kiko hapa ili waweze kula tu potelea mbali. Sasa watu hawa kuamka asubuhi ni kama wakawa wamenogewa hivi na kile chakula ambacho walikula jana, so wakaenda kuifukua miili mingi zaidi ya wenzao ambao walifariki na wakaikatakata vizuri tu kwa ajili ya kuifanya misosi, maana hawakuwa namna nyingine ile ya kusurvive wakiwa hapa, lakini kufukua maiti hizi na kuweza kuitafuna tu ili njaa tumboni zao ziweze kufunga breki kidogo. Ingawa sio wote ambao walikubali kula nyama hizi za watu, wako watu ambao walikataa, na moja kati yao ni huyu mwamba bwana wa kuitwa Numa. Jamaa kuona kama hichi kitu kilikuwa kinafaa kuweza kuwala wenzao, na yeye alikubali kwamba ni heri afe ama akose msaada kuliko kufukua miili ya wenzao na kuweza kuila. Sasa baada ya siku pia kuwa zinaendelea na hali ikawa inazidi kuwa ngumu, kuna wazo pia likawa limewajia watu hawa, na watu kadhaa kati yao wakaamua kufunga safari ya kwenda kutafuta msaada huko mbele kabisa, na akaamua na kujidhatiti kwamba hawatorudi mpaka waweze kupata msaada. Na hao walikuwa wanaamini kabisa wangeuvuka safu hii ya mlima huu mrefu, basi upande wa pili kule kulikuwa kuna msaada. Na hii ni baada ya kuweza kutazama ramani na kugundua kwamba wakivuka tu mlima kuna msaada upande wa pili na kuna kijiji pia. Haya, shughuli ikaanza kupanda mlima huu mrefu. Sasa baada ya panda shuka za kutosha, hatimaye wakafika kileleni ambako waliamini kabisa upande wake wa pili ndo kuna msaada na kuna kijiji pia. Lakini cha ajabu ambacho kutana nacho akiwa hapa, tamaa yao kabisa ikawakata na wakawa wamechoka. Wakuta kumbe upande wa pili kulikuwa kuna mlima mwingine bwana, ambao ulikuwa ni mlima mkubwa zaidi kuliko hata huu ambao wanaufesa hapa, na kule ndipo ambao kulikuwa kuna tabu zaidi kuweza kuvuka. Kumbuka kwamba walikuwa wajala chakula cha kutosha, kumbuka kwamba walikaa bila chochote kile ambacho kiliwachosha. So kuvuka hapa kwenda upande wa pili ilikuwa ngumu, ikawafanya tu wabaki hapa hapa wakiwa wamechoka taabani. Kumbuka pia hali ya wenzao walioachana nayo kule ilikuwa mbaya pia, hawakuwa na msosi wala nini, na only way ilikuwa ni kusubiri yote mwenzao afe ndo waweze kula nyama yake kusogeza siku mbele. And too bad, serikali pia ilikuwa ishasitisha zoezi la uokozi watu ambao walipata madhira kwenye ajali ile, wakiamini kwamba hawawezi kuwapata tena. Ila watu hao ambao serikali inawataja ndo wao, na wao ndo wako hapa na hakuna msaada kwao, na wao wamefight, lakini lao walilotaka na kufika sehemu kuomba msaada nao imekuwa ngumu kwao, maana utata, safari ni ndefu na wao wamechoka nao, na hata kula nyama yao hawawezi tena ipata. Hatima yao huende kaishi hapa, roho zao zisubiri maziko sasa, na wenzao ndo hao muda wote wanadanja. Sasa namna ambavyo watu hao walistruggle kujitafuta na kutafuta namna kuweza kupata msaada kuondoka hapa, si kitu ambacho natakiwa ukikose kabisa kutazama. Utafute mzigo uweze kutazama hawa watu watafanikiwa kupata msaada. Mzigo unaitwa Society of the Snow, bonge moja mzigo. By the way, hii ni true story kabisa ambayo ina reflect kile ambacho kilitokea kwenye ajali ya ndege ambayo ilitokea miaka 70 huko, zaidi ya miaka 50 ambayo ilipita, ambapo ndege ambayo ilikuwa na abiria na wachezaji pia wa mpira wa rugby kutoka Uruguay kuelekea Chile ilianguka katika milima barafu ya Andes ambayo iko Argentina, na kujikuta walio survive na ajali hiyo waliishi maisha magumu kwa kukosa msaada, chakula, na wakawa hawana chakula cha kutosha kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba wangeweza kutokea na madhira yale. Sasa walikaa miezi na masiku mengi kwelikweli hadi wakaanza kulana wenyewe kwa wenyewe, hasa kwa wale ambao walitangulia kufariki, na miili pia kwa mifukua baada ya kuzikana, baada ya kuwazika na wakawafukua kuweza kuwa hai tena na kuweza kuitafuna miili yao ili waweze kusurvive. Na katika watu 50 walipata ajali ile, ni 16 pekee ambao walikutwa hai baada ya siku 72 kupita tangu kutokea kwa ajali ile. So unaweza ukaitazama mzigo kuweza kuona kama pia kile ambacho kilitokea kwenye ajali ile ya miaka zaidi ya 72 kupita ndicho hichi ambacho kinaonekana hii leo. Mzigo unaitwa Society of the Snow. Kama kawaida, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment hapa hapa kwa ajili ya mizigo mingi zaidi. Mimi naitwa Rahul Khan and I hope we're a huge fan wa kile ambacho kinafanyika hapa. Get excited.